Mama, wewe si una watoto
Mimi nina watoto ndio.
kama wangapi hivi?
Na wawili.
Na hii shughuli sasa inawezaje kukuendeshea maisha na halikuwa tayari sasa una familia?
Hii shughuli mimi naipenda sana kwa sababu imeniweka mjini na imenifanya vizuri katika maisha. Na imenisomeshea watoto, watoto wako shule, wanasoma, hawakosi daftari, hawakosi kalamu.
Kupitia hii shughuli.
Kupitia hii shughuli ndio.
Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Kipindi ni Simamia Tam, na katika siku ya leo tumekuja katika mitaa fulani hivi ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na naona kwa mbele yangu kuna mama ambaye anauza mahindi ya kuchoma na anakatiza barabarani nikiangalia usalama kabisa, lakini naenda kuzungumza naye taratibu kabisa namna hii. Sasa hizi
Karibu, salama karibu.
nauzaje mahindi hapa?
300.
300. We Auntie Julie, unakula mahindi?
Eh, nakula.
Njoo. Oh, 300.
Mawili 600.
Mawili 600.
Habarini za leo, mahindi sana habari.
Salama karibu.
Hauna nani za chenji hapa tule mahindi?
Au mawili jero.
Dereva poshabara.
Mawili je. Chagua muhindi hapa Auntie Julie.
Huo anaomalizia huo.
Huu.
Huo.
Eti. Hivi mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Mayupo.
Haya, endelea kutuchomea tu, usiwe na wasiwasi. Da, unaona nataka mahindi? Eh, tu.
Bei
Hivi mama una muda gani ukiwa unauza mahindi katika eneo hili?
Na miaka 2 niko eneo hili.
Ndio biashara yako miaka 2 yote?
Ndio.
Hivi ni changamoto zipi ambazo labda pengine huwa unazipitia unapokuwa unafanya hii biashara yako ya kuuza mahindi?
Changamoto nazozipitia, labda nikileta mzigo nisiuze, nikakosa hela, nikakosa wateja. Hizo ndizo changamoto.
Wakati huo mhudumie pia dada, anahitaji mahindi hapa. Dada, chagua tu mahindi ambayo naona na mazuri.
Huo hapo shilingi ngapi?
Oh.
Huu amenunua.
Umeshanunua?
Eh, umebaki huu.
Huo mdogo.
Auntie J umechagua upi?
Eh, huo shilingi 200.
Njoo Auntie J, njoo. Muhindi wako umeiva. Mimi wa kwangu ndo haujaiva. Si nimechagua huu?
Eh,
Mwepesi mwepesi. Eh, mwepesi mwepesi.
kwani muuzie huu?
Wewe muuzie tu, hamna shida.
Huu hapa 300.
Dada, muhindi wako wapi?
Dada kachagua mwindi wangu
Si unataka huu?
Wewe umechukua huu?
huo ulioshika hapo. Kama achukua dada nampa ofa.
Huu eh.
Ah, yeye anataka huu.
Ah, chukua huo.
Kwa hiyo labda pengine sasa unapokuwa kuna kipindi ambacho mahindi yanakuwa hayapatikani, wewe unayapata wapi? Maana huwa tunaona hata kipindi cha kiangazi unakuwa huko mazingira ya hapa.
Kipindi cha kiangazi nayatafuta kwenye matingatinga au mbalimbali, sehemu mbalimbali. Eh.
Sasa yale ambayo unauza alafu mwisho wa siku hayajaisha, kesho yako unatuletea hayo hayo au unatuletea mengine mapya?
Hamna, ninayaleta kwa sababu siwezi kuyatupa. Eh.
Hivi huwa tukitembea kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam kule unakuta mahindi ambayo yanaliwa kule hayana ladha kabisa, na muda mwingine wanalazimika kutumia ndimu. Vipi kwa huku Kabanga?
Mahindi kama hayana ladha anakuwa amelala siku nyingi, ana siku kama siku 3, siku 4. Eh, ndio maana wanatumia kuweka chumvi na pilipili.
Kwa huku haina haja ya chumvi.
Haiwezi kuwa na haja ya chumvi kwa sababu sisi tunakata siku hiyo hiyo.
Unajua kuna watu wanaishi Dar, wamezaliwa Dar, wamekulia Dar. Yaani akisikia kuna watu wanakula mahindi bila kuweka hiyo wanaita ndimu, pilipili, wanasema haiwezekani kwa sababu hawajai kuona mahindi ya namna hiyo.
Ndio maisha waliokuwa wamezoea. Sasa wakifika huku kwetu na wenyewe wanashangaa.
Hivi katika ufanyaji wenu wa biashara hizi huwa pengine kuna utaratibu ambao mnatakiwa labda kulipia kule serikalini na nini?
Ikifika kipindi cha kulipia unalipia, labda kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunakata kitambulisho cha ujasiriamali cha 20,000.
Ambapo hiyo 20,000 mnalipia kwa muda gani labda?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Na hapa sasa tunaona huko katika eneo la barabarani magari yanapita, kuna magari makubwa, kuna magari madogo, na hii ni barabara pia ya kimataifa ambapo kuna magari ambayo yanaenda mpaka Burundi kupitia hapa. Huoni kama hili ni eneo hatarishi kwa hii biashara ambayo unaifanya hapa?
Hii biashara ni hatarishi, lakini be
Kwa haya mazingira sasa ambayo upo, huoni kama ni hatarishi?
Sio sana kivile.
Sio sana.
Na pengine ushai kufikiria kufanya biashara katika eneo lingine au hapa tu tayari una wateja wako ambao ukihama unaweza ukawapoteza?
Na hapa nina wateja na sehemu nyingine nafanyapo biashara.
Muhindi huo.
Huu hapa.
Eh, naomba change.
Mpatie tu change. Mpatie tu change.
Uta
Kwani anaishi mbali au?
Utakuja kuchukua kwa huyu mama au utaichukua kwangu?
Dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Unajisikiaje kwanza kuja kumuungisha mama hapa kununua mahindi katika eneo hili?
Najisikia vizuri maana ndo kawaida yangu nakuja kununua hapa mahindi.
Kwa maana kila siku lazima uwe mteja wake mama hapa.
Eh, mimi mteja wake.
Hivi mahindi haya pengine labda yana utofauti na mahindi ambayo huwa unanunua eneo lingine au yote ladha inakuwa ni sawa, ni unapenda tu kununua hapa?
Sio kote kwamba ladha ni sawa. Kuna sehemu nyingine ukienda ukanunua unakuta mahindi sijui yamelala, kwa hiyo yani inakuwa na nanili, yanakuwa sio matamu.
Hana ladha. Kwa hapa kwa mama unakuta ni matamu. Mimi sijala bado. Kwa hiyo unavyozidi kuniambia hivi mimi unanitamanisha ujue.
Eh, we onja uone.
Nionje nisikie ladha.
Eh.
Na pengine katika mazingira kama haya kuna wauza mahindi wengi, si ndio? Na pengine kuna sehemu zingine ambazo tayari ushajaribisha ndio maana ukaamua kuja hapa, sio?
Eh.
Unawaambia nini sasa watu wengine ambao wanatazama Simamia TV, lakini wale ambao kama nilivyosema mwanzoni na mimi nilikuwa nasikiliza wako kama jiji la Dar es Salaam ambao wao mahindi yao kila siku wanakula yale mahindi ambayo lazima aweke pilipili, aweke ndimu na nini. Una neno gani la kuambia?
Ah, mi kwa kweli nawaambia waje Ngara. Tunakula vyakula vya asili afu vyakula vyetu vyenyewe yani hatubahatishi. Mvua ipo ya kutosha, ardhi yenye rutuba. Inshallah tunashukuru Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo nataka kuniambia sio mahindi tu kwa huku Ngara, ina maana hata mazao mengine yanapatikana kiwepesi kabisa.
Eh, yani mazao yanapatikana. Kwa kweli tangia nifike Ngara. Yaani kwa mfano nikienda sokoni na shilingi 10,000 narudi kapu limejaa.
10,000 tu kiingia sokoni unatoka kapu limejaa.
Kapu limejaa maana kila kitu bei che.
Kwani wewe asili yako umezaliwa eneo gani kwa hapa Tanzania?
Mimi nimezaliwa Tabora.
Wewe ni Mnyamwezi?
Ah, sio Mnyamwezi, wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi kule ndo nikazaliwa kule, ila walivyostaafu nimekuja Ngara.
Umekuja kikazi? Ah, okay. Labda pengine ukilinganisha na mazingira ya kule Tabora, upatikanaji wa chakula na mambo mengine kama haya, kama ulivyosema kwamba mnaenda sokoni, kuna utofauti mkubwa.
Utofauti upo mkubwa mno. Tabora yani kwa maisha ya Tabora aisee ni magumu. Kule mvua sio sana, yani mvua labda afu kilimo chao wenyewe ni msimu mmoja tu, lakini Ngara misimu miwili tunalima.
Kwa hata wewe pia unataka kutuambia toka umefika hapa tayari una mashamba na una sehemu yako ambayo unalima mazao?
Ndiyo, mashamba ninayo ila silimi, sema baadhi nimepanda miti.
Ah, yani umeamua kwamba ujiingize kwenye biashara ya kuuza miti.
Hey, miaka baadaye 5 hivi 6 ndo nije nivune niuze.
Kwa maana hiyo kwamba biashara ya miti pia huku Ngara inalipa.
Sana, maana mafuso yale makubwa anakuja anabeba, matransit haya anakuja anabeba anapeleka huko mjini.
Mtu unapiga kipato chako, umejiajiri mwenyewe.
Hey.
Hongera sana. Basi ngoja nirudi kwa mama hapa. Ah, mama, muhindi wangu vipi sasa? Uko tayari?
Bado.
Ah, muhindi wangu bado.
Hey.
Basi wakati tunaendelea kusubiria muhindi wetu uive hapa. Tunaendelea kuzungumza sasa. Mama, wewe si una watoto?
Mimi nina watoto ndio.
Kama wangapi hivi?
Na wawili.
Na hii shughuli sasa inawezaje kukuendeshea maisha na halikuwa tayari sasa una familia?
Hii shughuli mimi naipenda sana kwa sababu imeniweka mjini na imenifanya vizuri katika maisha. Na imenisomeshea watoto, watoto wako shule, wanasoma, hawakosi daftari, hawakosi kalamu.
Kupitia hii shughuli.
Kupitia hii shughuli ndio.
Na pia una mume ambaye unaishi naye nyumbani?
Hamna, sina.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hii shughuli inakuendeshea maisha bila kumtegemea mtu mwingine?
Ndio.
Unajua kuna wamama wengi ambao pia wako kama wewe, wana watoto lakini wao hawapendi kufanya kazi na wanafikiri kufanya kazi kama haiwezi kuendeshea maisha, wanaidharau sana. Una neno gani la kuambia?
Hao ambao wanakaa bila kufanya kazi, mimi cha kuwashauri wafanye kazi. Wajishughulishe kazi kuanzia kilimo, hata kama maisha kwa sababu maisha ya siku hizi ni ya kupambana.
Kama maisha yamekataa kuishi kwenye ndoa, mwanamke ajishughulishe kwenye kilimo, kufanya biashara, kuzunguka huku na huku kusudi atunze watoto, kwa sababu maisha sasa hivi ni changamoto. Inawezekana ukaingia kwenye ndoa ukakuta mwenzako yeye yuko mmetengana, hamukutanishi mawazo. Kwa hiyo ukipita huku na huku utajikuta umetunza familia yako vizuri na watoto wako wataishi vizuri, watakula, watasoma bila kuhangaika wala bila kutetereka, na utakula vizuri mpaka na watu watakushangaa.
Sasa kwa mazingira kama hayo mama, unajua kuna mtu anakutazama yuko Dar es Salaam au yuko nje ya nchi, namaanisha Marekani, Uingereza, Uarabuni na sehemu nyingine, na pengine anaweza kuwa ameguswa na hiki kipindi akawa anahitaji kukusapoti kwa chochote kile kulingana na mazingira ambayo unafanya, ili pengine labda akuboreshee mazingira ya biashara yako. Unatamani pengine labda kitu gani aweze kukusapoti kama akiguswa?
Kama akiguswa ndiyo anaweza kunisapoti kwa chochote kile, maana akinisapoti anaweza kuplani kazi nyingine ya kufanya. Maana mimi hii kazi naifanya jioni, lakini siku nyingine nakuwa na kazi nyingine, siku za masoko na kuwepo sokoni, nauza nyanya, nauza magimbi, viazi nini. Kwa hiyo akijifikiria kuniungisha mkono na penyewe inakuwa vizuri.
Mwanamke shupavu. Na pengine haya mazingira tunaona ni mazingira ya wazi. Na sasa hivi ni kipindi cha masika na mvua zinanyesha. Sasa mvua inapokuwa imenyesha katika mazingira haya, unawezaje kufanya biashara?
Mvua ikinyesha nijifunika mwamvuli.
Na wateja wanakuja pia kipindi cha mvua ikiwa inaendelea kunyesha?
Mvua ikipungua wateja wanakuja.
Hivi ushafikiria labda pengine ujenge sehemu kibanda ambapo itakuwa kabisa watu wana uhakika wakija pale kuna kibanda chako na wanakuta wanapata hii huduma siku zote?
Ndio nishawahi kufikiria, ila nikajikuta mtaji nilionao ni mdogo. Nikabidi niachane navyo niendelee hivi hivi. Ila hata hivyo namshukuru Mungu kwa sababu nikija hapa barabarani siwezi kukosa sabuni, siwezi kukosa chakula na daftari ya mtoto mpaka niipate.
Mtazamaji wa Simamia TV ambaye unaendelea kufuatilia Simamia TV wakati huu, hiki ni kipindi cha Simamia Tamu, kipindi ambacho tunakuwa tunatembelea maeneo tofauti tofauti, tukikutana na wajasiriamali ambao wanafanya biashara zao, tunakuwa tunazungumza kuhusiana na biashara yao, lakini pia kwa wewe ambaye unaweza kugusa, unaweza ukasupport kulingana na vile ambavyo wamethubutu kufanya. Lakini pia wakati naendelea kuzungumza hapa, basi muhindi wangu unaendelea kuiva vizuri kabisa. Ndio, chukua muhindi wangu.
Mama ambaye haina shida. Mama ambaye ana uwezo akakaa hapa barabarani bila kuona aibu, bila kuona ya kwamba wananionaje, si ndio? Lakini anaamini hiki kipato anachokipata kupitia kidogo kidogo kwamba kinamsogeza na kinaisogeza familia yake. Hajafuata njia nyingine za kutafuta hela, labda kuwa kwenye mahusiano kadha wa kadha na vitu vingine ambavyo wanawake wengi wanakimbilia kiurahisi.
Wengine sasa hivi wanajiuza.
Wanajiuza. Kwa huyu ni mama ambaye amethubutu. Na mama, nikukaribisha katika kipindi changu cha wanawake ambacho tutapata kuzungumza mengi zaidi. Wewe ni mama shujaa sana, na kama kuna mdhamini yoyote anatakiwa tunampa fursa ya kuweza kukusaidia kwa sababu wewe ni mama ambaye ni wa kuigwa au ni wa mfano.
Semesha. Uje muhindi mtamu wana uangalia kwa macho.
Wewe mwenzetu umenizidi wewe kuchagua.
Yaani wewe umelipiwa. Kwa hiyo kubali matokeo.
Oh, nimekurupuka.
Kama ungekuwa na jeuri ya pesa basi unge nani?
Haina shida.
Hivi mama umesema mia ngapi?
Mawili 500.
Mawili 500.
Kuna la Mwafrika hapo hivi hapa.
Alafu matatu
Matatu 800.
800. Haya. 800 sio tatizo.
Nataka mahindi.
Haya, nipatie hapo. Si matatu nimelipia. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe bro?
Shabani.
Bwana Shabani wa Kabanga.
Eh.
Naona umekuja kununua mahindi hapa.
Ndio.
Ni kawaida yako kuja kununua mahindi hapa kila siku?
Ndio.
Mwanangu nimeonja tamu hili.
Kweli mahindi haya ni matamu ukiangalia ndo msimu wake.
Wewe pia unalima au unategemea tu ya kununua kama hivi?
Mi mkulima.
Lakini unaona uje umuongeshe mama hapa.
Eh.
Hivi kuna wamama wengine kama hawa ambao hawafikirii kuja kufanya shughuli kama hii na badala yake wanaenda kwenye mabaa, kwenye magesti, wanajiuza, wanauza miili yao ili wapate pesa. Lakini mama huyu amethubutu. Una neno gani la kuambia wale ambao hawapendi kujishughulisha kama huyu?
Ningependa kuambia wale ambao hawapendi kujishughulisha kwa nanilia sasa, mtu kijishughulisha unaweza ukajua kwamba Nyumbani wakoje, wanakulaje, wanalalaje. Ila ukisema sasa unaenda kushinda baa, huwezi kujua vitu kama hivyo.
Kwa unampongeza pia mama. Hebu mpongeze asikie bwana, hajasikia.
Mi kusema kweli nampongeza mama yangu huyo muuza mahindi.
Asante sana. Hivi mama, mimi nadai change, si ndio? Nipatie hiyo change. Bwana, huku Kabanga sisi tunajipatia mahindi matatu kwa 800. Kule da hindi moja unaweza kauziwa sijui shilingi ngapi, wanajua wenyewe. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi cha Simamia Tamu na tumekula mahindi, tumeenjoy, lakini Mwafrika bado hajapewa hindi lake. Auntie Julie, hindi la Mwafrika utamchukulia. Ila mimi ndo namaliza kipindi kama hivi.
Mimi nilikuwa nachanganya, nilikuwa nimesahau kama anatakiwa kula muhindi.
Utajua mwenyewe. Ila mimi nishamaliza. Mtazamaji wa Simamia TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi cha Simamia Tamu ambapo leo tumekirusha moja kwa moja kutokea hapa katika eneo la Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Tulikuwa tunazungumza na mama mjasiriamali. Ameongea mengi sana. Lakini kipindi hiki lengo tu ni kuzungumza na wajasiriamali na watu mbalimbali ambao wamethubutu kufanya. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia kabisa kutokea katika eneo hili la Kabanga.